Of the players up front as Benzema dances his way through. Oh, what a goal that is from Karim Benzema. He just loves scoring in the Champions League and he scored an absolute beauty.
Well, completely fooled the Czech defence by cutting back inside again and then finishing low.
Lakini sasa venye ili earn hiyo do inakaa ikikuwa
Kuwa na kitu i appreciate value. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Appreciate the good vibe ambao someone, lakini kikikuwa bad vibe.
Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful day mazee, na tunaamka na shukrani shukrani shukrani, eh? Juu tumeona hii siku mazee, na si siku mbaya, eh? Tuna hope as the day progresses it will get even better, ama vipi? Na hapa ndo tunaanzia mazee, positivity story, positivity motivation, eh? Positivity moment as always, si ndio? Na ya leo mazee, very simple, eh? I hope ita inspire mtu huko nje. Kabla tuendelee mazee, na hope umesubscribe kwa channel yetu inaitwa Positivity Stories. Na hapa mazee tunashare positivity stories kujaribu kumotivate mtu, kuinspire mtu, kupatia mtu hope mazee, eh? That things will get better, that siku yako pia ya kushine itacome, eh? So don't give up. Don't give up. Keep it positive mazee. Time yako itacome. Ama vipi? Yeah. So story ya leo basi, story ya leo ni very very inspiring. Na leo topic ni delayed but not denied. Naget? Delayed but not denied. As in, leo nataka kuambia vitu zinaweza delay, vitu zinaweza chelewa. Hmm? Unaweza kuwa una expect kitu i happen lakini isi happen hiyo time yenye una expect. Lakini haimaanishi ati sasa umelose hiyo chance ama imepotea. Zi, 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 zi. Imekuwa delayed, eh? But haijakuwa denied. So message yangu leo ni ukikona expect kitu ifanyike na uone ifanyiki as per your timing, usi give up, usi lose hope. Hmm? Zidi, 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 zidi. Sababu ukizidi, eh? Itacome through. So inaweza delay ku happen saa hizi venye una expect happen saa hizi, but na kuguarantee ita happen later, eh? So it can be delayed, but it can never ever ever be denied maze. Haitakuwa denied. Hata nini happen, haitakuwa denied. Sawa sawa. So tusi lose hope, tusi give up, tuzidi na tuzidi na tuzidi na tuzidi, na time yetu itacome, eh? Delayed but never ever denied, eh? Na mimi nataka tu kuambia kitu moja. Saa ingine unajua wewe mwenyewe unakuwa umejiwekea timing yako, lakini God anakuanga na timing yake, eh? Na tunasemanga timing ya God maze, eh? Huwezi question, eh? And maybe that's the right time. We yako ni ile umejiwekea, eh? Timeline yangu ni hii, nitafanya hii kitu within this time. Lakini kaa God amesema si hii time, ni hii time, kuwa patient na yeye, eh? Anaweza delay lakini hata kudeny kitu unataka, ama vipi? Na inanilead kwa story ya leo mazee. Story ya leo inatoka Ufaransa na pia Espanyola kiasi, eh? France na Spain, tutakuwa tunazigizaga kwa hizo countries mbili, na tunataka kubonga juu ya boy fulani, eh? Huyu boy alizaliwa kwa parents, father yake alikuwa Mwalgerian, madhake Mfaransa. Venye alianza life yake vile alikuwa myang, alikuwa msee, alikuwa ameshikana na group mbaya, alikuwa ameshikana tu na wasee wabaya as he grew up. So hasa alikuwa amemfunza the rough ways of life. Unajua, madhake akajaribu kubonga naye, anamwambia mazee, achana na hii story nini nini. Lakini unajua tu vijana ni vijana. Akashikana na wase nini nini, lakini somehow Over time akaanza kuseparate na wase juu alianza ku like ball. So focus yake mob ikakuwa kwa ball, akaachana na hizi vitu zenye alikuwa anafanya zenye alikuwa myoung. So akaingia kwa ball. Na vile aliingia kwa ball, talent ikaanza kuonekana. Na unajua talent ikishaonekana huko nje, ku notice talent ni kitu rahisi. Kuna timu fulani inaitwa Olympic Lyonnais. Hapa mtaani tunaitanga tu Lyon. Sasa wakamwambia kama hivi. Na hiyo time alikuwa karibu 11. Akamwambia kama hivi mazee, tunaona unaweza na hii kitu, kama tuchezee ball. So akaenda akajoin Olympic Lyon. Akaanza kucheza ball na kujoin hiyo team, huyu msee alikuwa noma noma. Alikuwa anakacheza kwa pale, unajua kwa tu pale reserve team anakacheza, lakini coaches anaona huyu buda ni noma. Huyu buda anashikanisha. Na akacheza hapo nyuma tu, hapo tu reserve for some time. Venye alianza kugrow akafika I think 17 18, akamwambia buda, come. Ingia hapa senior team tuone kitu unafanya. Hiyo time Lyon ndo ilikuwanga team huko hivyo France. Hiyo ndo ilikuwanga team Ligue 1. Hiyo ndo ilikuwanga team yaze. Ilikuwa imeshinda ligi tu miaka tu continuously, hakuna mtu alikuwa na challenge. So msee akaingia pale, ameingizwa kwa team yenye imejaa mastar already. Team imejaza mastar. Akaambiwa kuja hapo ucheze hii ball. Hey, hey, hey. Maze pale kulikuwa na mastar, Walikuwa tu na mastar wamejazana, wamejazana. Lakini huyu msee ni nani? Kiburi, unajua kiburi ni kiburi tu. Kuna video ingine nimewambia maze, confidence yako hakuna mtu anaweza i-question. Wewe ukijiamini, hakuna kitu mtu atakwambia. Kujiamini ni muhimu sana. I hope mmewatch hiyo video yangu. So mazee, I hope pia nyinyi mnajiamini mazee. So mzee, ay, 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 ay. Akaingia timu akapata mastar, akamwambia cheki. Kwanza sasa kwa namcheka, akamwambia buda, utacheza kweli? Hapo utatoboa mzee. Akasema acha ni washow. Mimi nimekaa kuchukua position yenu. Mjue hivyo, nimekaa kuchukua position yenu. Nichekeni tu lakini ndio hiyo message ya mine. Sasa, aha! Lakini kujiamini, bro akaingia pale. Pap. First season ashafunga madude nini nini, ashakuwa darling of the fans, akashinda player of the year. Mastar wako lakini akashinda player of the year. Yeye ni nani? Yeye ni yule mbaya. So unajua akajiweka pale kwa spotlight sasa. Ukishajiweka pale kwa spotlight hivi, Hey, hakuna otherwise. Sasa wameshinda ligi. The next season tena yeye ndo sasa amekuwa main striker. Pap, wakashinda hiyo ligi tena. Haya, ya, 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 ya. So hiyo time Barcelona wakasema, msee anakaa mnoma, msee anakaa anajielewa. Hebu tutafute huyu boy venye atakuja join team yetu. Haya, director wa Barcelona akaenda akammeet, wakabonga, wakabonga. Director wa Barcelona akatoka huko akasema, huyu boy mimi sioni kama tunaweza msign. Reason ya kutomsign ni nini? Ati huyu boy time walifanya hiyo meeting, acha ndege ipite kwanza mazee. Haya, unasikia? Ati huyu boy akasema, huyo director akasema ati huyu boy, time walimeet hata kumwangalia mara moja hivi eye contact. Na hiyo ni kiburi. Akasema mimi sioni kama tunaweza sign huyo msee. So Barcelona wakakataa kumsign. Haya, ya, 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 ya. Kuna msee anakuanga Real anaitwa Perez, amekuwa huko miaka zote. Huyu msee, yeye ni nani? Barcelona walikuwa wanataka huyu msee, kuna reason walikuwa wanamtaka. Pap, ashampigisha signature, buda. Join hapa hivi. Hiyo I think ilikuwa kasi wrong. Alikuwa 20 years hiyo time bana. Ama 21. Wakamsign bana. Msee akaingia Real. Akaingia nini? Real. Sa ametoka nini? Lyon kama player of the year huko hivyo France, amekuja Real Madrid. In Spain, ametoka huko kama superstar. Ametoka huko kama nini? Superstar. Wasee washaanza kusema msee hata Ballon d'Or anaweza shinda mazee. Huyu msee anaelewa hii ball. Huyu msee ni superstar. Huyu msee ndo the best player yani in the world saizi. Akatoka huko akakuja Real. Amekuja na hiyo motisha yote, hiyo motivation yote. Amefika hivi pap. Guess anapata nani Real? Anaingia Real anapata Kaka. Kama mnakumbuka Kaka? Kaka alikuwa noma. Ameingia amepata Kaka. Kidogo kidogo Ronaldo amejoin. So.
So wewe umeingia kama superstar, lakini umekuja ukapata sasa wale mega superstars wamejoin team. Season ya kwanza juu sasa we si star, we ni bench warmer, unaingia ingia mara moja. Umetoka huko France umefunga mabao sijui 20 nini, maassist nini. Umekuja hapa game zako za kwanza sijui umepiga assist sijui mbili ama tatu, umefunga bao sijui tano. Watu wanasema, "Ah, huyu mzee tulimleta ya nini? Huyu mzee tumewaste pesa kwake. Huyu mzee ni useless guy." Pause hapo story yake ya Real. Turudi mtaani. Mtaani amekuwa Lyon huko, amekuwa superstar, ameingia French national team. Yaani ile tu haraka haraka. We ni superstar, ushaingia national team. Kuingia national team, pap, scandal. Scandal, ati huyu msee amefanya nini? Ameenda akarep dem fulani yeye na mabeste wake hapo hivyo. Kina Franck Ribery nini. Ikakuwa scandal maze, ikakuwa scandal mbaya, akachujwa mpaka national team. Na drama zake za national team zikaanzia hapo. So hii scandal iko na hii scandal iliendelea for very long. Eh? Hiyo scandal ikafanya akachujwa World Cup, I think ya 2010. Kitu kaa hiyo, akachujwa World Cup. Imagine, hiyo scandal ika carry on, eh? Ikafika mpaka 2016 time ya Euro, the biggest tournament, akachujwa tena. Sababu tu ile scandal ili happen maze, inamharibia tu vitu maze. Kumbuka mse anaonekana kama the future of football, lakini mascandal hapa na pale. Akaingia pale Real, maruma mastori pia zimeanza, hiki kise kimenona, hiki kise hakiwezani, hiki kise huyu mse, yani vitu zilikuwa mbaya, eh? Haya, kuongezea Mourinho akajoin hiyo Real sasa. Mourinho ni nani? Na I hope mmeona story yangu ya Mourinho. Mourinho ashaingia pale akasema tuko na striker mnoma sana, lakini huyu striker hajitumi, hawezani. Huyu striker focus yake haiko hata kwa ball, eh? Huyu striker hawezani kucheza na Ronaldo, na Ronaldo ndo ule msee. Kumbuka Ronaldo anacheza kaa winger, huyu msee anacheza kaa namba 9, lakini Ronaldo anafunga bao mob kushinda huyu msee. Sasa unashindwa huyu ni namba 9 gani? False 9 kwani? Huyu msee hawezani. Huyu msee ati ndo striker wa Real. Ronaldo kila season Ronaldo ni kushine tu. Imagine Ronaldo anashine, anakuwa top scorer, anakuwa player of the year, waenda wanashinda Champions League, Ronaldo ndo anashine. Huyu msee ndo namba 9 lakini hayuko mahali, haonekani. Huyu msee akasema sawa, nimekubali hizi ma challenge zote, nimekubali hizi matusi zote, wacha tu change story, wacha tu change narrative. Msee akaenda akapiga zoezi, akafocus kwa zoezi yake, akajichangamsha, ndio akasema sawa, wacha nikubali. What this guy did, he decided to say it is Ronaldo's time. Wacha ni take back seat na wacha ni msupport. Umse akaamua kusupport Ronaldo. So after hiyo criticism yote, the next season akakam, ma assist ndo zilikuwa zake kwa Ronaldo. Akaanza kuassist Ronaldo, ana assist Ronaldo. Ronaldo akashinda maballon d'Or nini. Kuna picha ilitokea. Hii picha na maybe itafanya mjue huyu msee sasa. Hii picha vile ilitokea, Ronaldo ako hapa ameshika maballon d'Or zake na mazawadi zake. Huyu msee unamwona pale nyuma ya Ronaldo hivi. Unamwona pale kwa kona, anafanya nini? Anamklapia. Unamwona kwa kona anamklapia, anasema Buda shine, shine ni yako. Wewe shine. Eh? Yeye amempatia maassist nini nini. Eh? Anaenda amebakia na kipa, badala ya aeke ball ndani anapasia Ronaldo, Ronaldo anafunga. Alisema wacha ni play role yangu. Huyu ndo superstar, mimi niko nyuma yake. Siwezi jilazimisha kuwa hapo. And somehow out of that mafans wakaanza kumlike, wakaanza kusema nyewe msee ana play role yake. Role yake hapa ni kumake sure Ronaldo ameshine na team imeshinda. Akaanza kubuild hiyo confidence tena ya mafans. Mafans wakaanza kumlike. Akaanza kurudi. Star yake ilikuwa imefade kabisa, ikaanza kurudi maze. Na akacheza hiyo role yake ya assistant, yani ile kabisa. Eh? Na God ni nani? Ikafika time ikabidi Ronaldo aishie. Ronaldo kuishia nani ndo akakuwa sasa the main guy, the main target pale Real. Yeah. Na amekaa karibu miaka 10 maze. Ako tu pale second fiddle. Teren, akapata chance yake ya kuwa pale main.
Ukiangalia his last 5 seasons yenye Ronaldo alikuwa tu anacheza ma 5, ma under 10, mabao nini, ma assist nini. Venye Ronaldo alitoka, umse the next 5 seasons amekuwa anafunga mabao 25 plus, ma assist kibao. He became the main guy at Real Madrid. Umse alikuwa anafunga mabao mamega, akarudishwa mpaka national team ya France yenye alikuwa amechujwa, akarudishwa juu ya how good he became that dunia mzima ilikuwa inasema, umse mbona yuko team ya national team, hebu rudisheni umse, umse ni ule mse. Na akaenda hiyo national team, pap, pap, madude nini nini, akakuwa tena ule mse pale, akakuwa the main guy tena pale France national team. Imagine after kuchujwa hiyo team, after mascandal nini nini, akarudishwa hiyo team tena, akakuwa the main guy pale Real. After Ronaldo aishie, amekuwa the main guy. Na unakumbuka niliwaambia alikuwa pale nyuma anafanya nini? Anaklapia Ronaldo. Time yake ikakam. Time yake ikafanya nini? Huyu mse akashine. Unajua mse kushine, akashine. Maze akacarry timu yake Real Madrid through Champions League win yao ya mwisho. It was the toughest. Yani walipita, yani their path to the win ilikuwa hard. Walicheza na the hardest teams, yani ilikuwa hard, lakini this guy carried the team through. Yeye ndo alikuwa anafunga, yeye ndo alikuwa na assist, yeye ndo alikuwa na defend, alikuwa amejicommit kabisa. Na wakacheza hiyo Champions League na wakaenda wakashinda. Na tena akafunga kwa hiyo finali. Na huko mtaani amecheza, wameshinda ligi. Yani amejionyesha yeye ni yule star. Real Madrid ameshinda ligi. Ameshinda ligi. Champions League ame lead Real, wameshinda ligi. National team ya France amelead, wamequalify for World Cup. Wamequalify for World Cup finals. So amefanya vitu tatu in a row. Amekuwa the top scorer kwa hizo qualifiers, amesaidia timu yake Real Madrid kushinda Champions League, amesaidia timu yake Real Madrid kushinda ligi, La Liga pale hivyo Spain. What else? What else? Umeshine through. Maze, Ballon d'Or nominations zikatokea. Ballon d'Or ni the best player in the world at that moment. Alafu unajua unavotiwa na your fellow players. Players wote hii dunia wakavote yeye as the best player maze. As the best player. Unakumbuka ile picha bado, narudi kwa ile picha. Unakumbuka alikuwa na clap ya Ronaldo. Time yake ikafika. Hiyo award yenye ali-assist Ronaldo kushinda, akaenda akaishinda. Na akakuwa the Ballon d'Or winner, the best player in the world of 2021, the best player in the world of 2022. Who am I talking about by now? Umse. Umse ndo alikuwa the best player in the world. Anaitwa Karim Benzema. Karim Benzema. Umse amecheza hii ball for the longest time. 14 years plus amekuwa akihustle. Na time star yake ilienda ikafika hapa where the next level ilikuwa kwe Ballon d'Or, ajulikane kama that guy. Star yake ikazimwa. Venye alijoin Real Madrid na akapata kina Ronaldo na Kaka, star yake ikazimwa. Na mascandal zikamfuata. Na yani career yake ikaanza tu kwenda down. Lakini time yake haikuwa imefika. Hiyo time ya mascandal, hiyo time ya Ronaldo, time yake haikuwa imefika. Ndio pale Lyon time yake ilikuwa imefika. Lakini path yake haikuwa iendelee kwenda hivyo. Ilisambaratika kiasi. But eventually time yake ilikam. So venye alitoka Lyon, hakufika the limit. Ilikuwa denied. Limit ilikuwa denied at that time. Lakini alienda Real for over 10 years, alicheza pale tu in the shadows. In the shadows. Lakini eventually time yake ilifika. Time yake ilifika. It was not denied. It was delayed, but it was not denied. Na venye time yake ilifika, he became the Ballon d'Or, best player in the world winner. Time yake ilifika. Alikuwa the best player vile alikuwa pale Lyon. Na ikasambaratika. Akakuja Real, vitu zikakuwa para, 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 para. Lakini sasa hapo Real alikuwa patient.
Alikuwa patient, alicheza second fiddle, lakini eventually aliwahi what was his, alishinda what he deserved bila issue yoyote. So yangu ya leo ni simple sana mazee. It can be delayed but it cannot be denied. Kama ya Karim Benzema, it was delayed for over 10 years but eventually aliwahi. Ukikuwa na focus, ukikuwa na positive mindset na uendelee na ukubali position yako, eventually itacome. So mi yangu leo ni even if it's delayed, don't give up, don't stop, keep going, because eventually utawahi, just like Karim Benzema did, na nampatia saluti yake mazee. Hiyo ndo story ya leo mazee. It can be delayed but it cannot be denied. So keep going, keep pushing, keep your focus on, stay positive na utawahi. Trust me, utawahi. Time yako itacome. Time yako itacome. Even if it means ucheze second fiddle, cheza second fiddle. Time yako itacome. Ama vipi? Hiyo ndo message ya leo mazee, na nakafungia hapo. God our bless, mkuwe na siku poa. Twende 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 na tuzidi. Ama vipi? Mazee, keep in touch, bonga na sisi, tuambie story gani ungetaka tubonge juu yake na tutaibonga. Juu hiyo ndo kazi tunafanya hapa, kupatia wasee inspiration through positivity stories. Ama vipi? So tutafurahia sana pia ukituambia unataka tubonge story gani. Thank you very much. God our bless, mkuwe na siku poa, mzidi, na tutachekiana in the next one. Ama vipi? Positivity always. Peace.